Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Kiukweli nilikuwa niko nimeshapania sana, alafu nilikuwa najua kabisa kwamba tunaenda kufunga. And then nikasikia kwamba wamekwenda wameenda kubadilisha muda, kitu ambacho hakiko kwenye kanuni, hakiko kwenye sheria. Na kwa nini wameenda kutubadilishia muda? That means kwamba mimi nilikuwa nasema mimi sio mtu ambaye naamini sana sana ushirikina, lakini nikasema kwamba labda wameambiwa na mganga wao wacheze saa 1, na sisi tukasema hapana, hatuwezi kukubali. Kwa hiyo kilichotokea mimi nasema kimetokea, kimetuangusha kama mashabiki, lakini inshallah nina imani kwamba tutafanya mechi nyingine na tutashinda.
Okay, sawa.
Lakini Baba Levo si unajua tumeshamzoea, na ukiangalia Simba wao wanajifanya Simba na Manunu is just a simple Maltese maskini, hakana tu hili wala lile. Kwa hiyo hata wakifananisha na Manunu mimi naona okay, kwa hiyo Simba can also be Manunu. Kwa hiyo kwangu mimi sichukulii vibaya, and Baba Levo we all know ni mtu wa matani, kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti nime mind Baba Levo ni kwa nini na I mean, it's okay. Dau lilipanda kwa sababu kiukweli nilikuwa nataka mbwa wangu arudi. Yaani nilikuwa nataka sana sana arudi, na sio kwamba eti dau nililolisema ndo dau ambalo wamepata watu ambao wamenini. It was a way of kuattract watu waweze kumrudisha. Kwa hiyo mtu akisikia milioni 1 anaona hey, ngoja nimtafute kwa haraka. Nikaona kwa sababu amepotea, yani alikuwa nimeambiwa anakimbiza gari ya production.
Okay.
So kilichotokea nilifanya kutangaza dau kubwa so that hata upatikanaji wake uwe wa haraka, kwa sababu ningesema nitangaze dau dogo hakuna mtu ambaye angemleta. Manunu alipotea for almost 5 days. Kwa hiyo wamekuja wamemleta kama wahuni tu wa pale pale ninapokaa. Walikuwepo wako wanne. Kwa hiyo na wao walikuwa wamemleta wakija wakiamini kwamba wanaondoka na 500,000 each. So wamemleta, wamegonga geti, ameenda kufungua dada, akanambia dada, wamekuja watu, wamekuja na Manunu. Nikamwambia hapana, sio kweli. Haya wanasema wanaye sijui, nikamwambia waingize ndani. Kwa hiyo wamekuja kama pale barazani, wakawa wamemshika, nikamwambia kwanza mshusheni chini, na vile vile kagauni chake ka brown nikakaona, nikamwambia huyu ni kweli ni mbwa wangu. Wakamdaka. Tukupi, tutolee dau letu. Nikamwambia hapana, mimi dau yes ndio nilisema, lakini nyie bila shaka nyie ndio mmeiba mbwa wangu. Kwa hiyo design ikawabadilishia kibao, sema waliondoka na 500,000, nisiwe muongo. Nikamwambia kaka zangu, nyinyi ni ndugu zangu, kwa hiyo milioni 2 kwa kweli siwezi kutoa, lakini 500,000 mtachukua. Kwa Manunu mimi nilimnunua 300,000 tu. Nilimnunua 300,000 na nimeweza kukaa naye, nimemtengeneza mpaka vile kawa mnavyomuona. So I used a lot of money. Kwa hiyo sikuweza kutoa the whole much, ila nilitangaza vile just because I wanted watu. Kwa inaniuma kwa sababu mbwa wangu alikuwa amepotea kwa wakati huo. Kwa hiyo yani nikawa naona kama vile they are making fun, alafu mimi am looking for my dog. So na mimi Manunu she's my baby. Nasemaga hivyo, and it's true, she is my baby because Mwenyezi Mungu mi hajanijalia na siwezi kusema kwamba eti mimi na watoto wa dada zangu, watoto hao ni watoto wangu. Sawa, lakini when it comes to me kama mimi, yeah, she is my baby. Kwanza jana nimeamka ilikuwa saa 3. Juzi ndo pictures zili trend nyingi sana. Na ile ile juzi mimi nilimwandikia Wolper nikamwambia, baby, naomba unitumie picture ambayo hujaipost, nataka picture yangu iwe ya pekee. Kwa hiyo akanitumia pictures mbili zile, na niliamka jana kwenye round saa 2 kwa sababu tulikuwa bado tuna shoot, tumelala saa 1 sijui saa 2. Yani kabla nimelala nikaamka nikasema ngoja niandike kabisa caption nikilala nimelala. Kwa nilivyoandika ile caption, yani kiukweli mimi waga I'm very good in captions. Nilikuwa tunaandika na tirika. I was saying what was in my heart. I normally say kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu. Nikiandika kitu nasema kilichotoka kwenye moyo wangu. So whatever that I wrote was straight from my heart na nimemaanisha, and she knows better kwa sababu Jackie is a good friend of mine, tunaongeaga sana. Kwa hiyo yeah, hivyo na nimebaki sasa hivi naamini kwa maneno ambayo ameniambia, nimsikilizie Mungu. Yaani mtu anataka nimuuzie Manunu. Ah, simuuzi, not for sale. Hata akinipa bilioni 10, not for sale.